Kitendo cha mtu kuhit kuwa star kule, heshima yake huwa ni kubwa sana. Chris Brown. Chris Brown. We DJ, emu labda kuna watu hawamjui Chris Brown labda. Mtafutie wimbo wote wa Chris Brown hapo. Chris Brown leo.
With you, with you. Hebu tuende na with you tuone.
With you, unajua hiyo. With you. Au nipige ile anafanyaga hivi Chris Brown.
Na Chris Brown ni fundi sana kwenye kucheza.
Kaucheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz
Na kaupatia.
kwa staili ambayo imetungwa na Mose Iyobo. Hapo ndo unajua angeweza kucheza.
Kwani Mose Iyobo amekufanyaje?
Ya, yani unajua kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Maana unasisitiza kwa style iliyotungwa na Mose Iyobo.
Aha, na Mose Iyobo. Unajua kwa sababu gani nimesisitiza hiyo? Oscar. Kuna watu wanaweza kukwambia mmepandikizia wimbo. Yaani Chris Brown alikuwa achezi Komasava.
Hachezi wimbo ule.
Lakini style si zile zile za Komasava.
Umeona sasa? Umeona sasa umerudi. Ni style alizotunga nani?
Mose Iyobo.
Ehe. Kwa hiyo ile imenatisha kwamba wimbo anaucheza Chris Brown ni Komasava.
Lakini ukienda kwenye mtandao wa TikTok ukatafuta official account ya Chris
Yes. Ya Chris Brown.
Yeah.
Brown, utakutana na hiyo video na amemtag Diamond Platnumz.
Hivi mnaelewa nyie jamani?
Wow.
Hii ilikuwa, nataka niwaambieni, hii ndio ilikuwa ndoto ya mtoto wa Mama Nasibu.
Imeshatimia.
Ndoto ya Diamond Platnumz ni kufanya wimbo uende kila kona duniani. Amejaribu kwa kila namna. Nitakupa historia fupi sana utanielewa. Alishawahi kufanya wimbo akavaa manguo kama kisauzi, akaenda kushutia South Africa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ameshafanya wimbo na msanii wa Marekani, Nio.
Ndio.
Ameshafanya na Falipu. Anatafuta, anajitafuta. Kofi ndo kashammaliza.
African Beauty.
Kampiga huko kamgeuza na huko.
African Beauty ilikuwa na
Sina Nio. Na Africa Buti na Omario.
Mario.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
This time kafanya ngoma na South Africa, imeenda yenyewe. Yaani yeye sikuwa anawafuata yenyewe. Sasa hivi Marekani,
Kawapiga hata wenye wa South wenyewe.
yes, Marekani alichokifanya kile Chris Brown ni heshima kubwa, na hii inatufanya wazi bila kupepesa maneno tumwagie maua yake Diamond Platnumz kwamba ni king sasa wa mziki wa Bongo Flava kwenye nchi hii.
Yeah.
Huyo king mwingine angetafuta sehemu pa kwenda.
Kwani
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.